Tunaendelea eh? Qala Ibn Abbas, tunaendelea. Wasaghura sha'anullahi indahum, likawa jambo la Mungu, sheria za Mungu, dini ya Mungu kwa wao ikawa ni kitu kidogo sana. Sawa. Azza rabbuna, mwandishi anasema ametukuka na kushinda Bwana wetu. Wajalla thanauhu, zimetukuka sifa zake Allah, sivyo kama wanavyomuweka makafiri na watu wa dunia eh? Sawa. Watakhadhtumuhu, huyu Allah subhana anayestahiki kuheshimiwa, anayestahiki kuabudiwa, amri zake kuzingatiwa na kuchungwa, badala yake takhadhtumuhu, mmemuweka huyo Allah subhanahu wa ta'ala, waraakum, nyuma yenu, dhihiria, nyuma ya migongo, mmemuweka Mungu huko, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ilmu yake imewekwa huko, kitabu chake kimewekwa huko, dini yake imewekwa huko. Watu wameichukua dunia wakaiweka mbele yao. Bal tuuthiruna alhayata dunya, lakini nyinyi mmeipa kipaumbele dunia. Wal akhiratu, ili hali akhira khairun wa abqa, ndiyo kheri kuipigania. Wa abqa, na maisha yake ndiyo ya milele. Inna hadha la fi suhufi lula, maneno kama haya yalitanguliwa kuandikwa katika vitabu vilivyotangulia, suhufi Ibrahima wa Musa, sio maneno yaliyokuja tu ndani ya Qur'ani. Watu baada ya kuletwa katika dunia wameambiwa hapa ni shamba, wafanye matendo mema yatakayokwenda kuwapa mapepo na thawabu mbele za Allah. Badala yake watu wamehamia. Sawa eh? Usiwaone hivi watu wamehamia katika dunia, wanakufa kwa sababu Mungu tu hakukadiria mtu kubaki miaka yote hapa. Lau si hivyo, kuna watu wamezama katika dunia, hawataki kufa kwa nguvu zote. Ushafahamu eh? Kwa nguvu zote. Na kama kuna hospitali yoyote iliyo bora duniani kwa gharama yoyote, yuko tayari aende ili aendelee kubaki katika dunia. Namna ya watu walivyodhani kwamba hapa duniani ndiyo maisha ya kukaa milele. Msemaji mmoja anasema, lau kanati dunia tadumu li ahliha, ingelikuwa hii dunia inaishi milele na watu wa dunia, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Hakuna kiumbe bora katika viumbe wa Allah, sio arshi, sio kursi, sio lauhi, sio kalam, sio mbingu saba, sio ardhi saba, sio Jibril, sio malaika, sio chochote kile. Hakuna kiumbe bora mbele za Allah kuliko Nabii Muhammad. Lakini wakati anatembea katika ardhi ya Makka na Madina, Mungu anamkumbusha usije ukajisahau, innaka mayitun, tambua uelewe kwamba wewe utakufa, wa innahum mayitun, na hao wengine watakufa. Thumma innakum inda rabbikum takhtasimun, kuna kesi watu watakwenda kushtakiana siku ya Kiyama. Wewe ulisababisha nifukuzwe kazi kwa sababu watoto wangu baada ya kufukuzwa kazi wakageuka machakuro, sijui majani, wakawa kazi hawana, cha kuwalisha sina. Yale yote uliyafanya wewe kwa sababu ya fitina za dunia. Mungu niulizie huyu bwana nilimfanya nini? Kama kusoma nilisomeshwa na wazazi wangu, nikenda kuomba kazi nikapewa kazi kutokana na ilmu yangu. Huyu bwana akenda kutia uongo mpaka mimi nikafukuzwa kazi, watoto wangu wakawa hawakupata lishe bora, watoto wangu wakawa wakaishi maisha ya tabu. Niulizie ya Allah, huyu nilimkosa nini? Alichangia pesa baba yangu kunisomesha. Tumefahamiana eh? Sahihi.
Basi lau kana dunia tabqa li ahliha, hii dunia ingelikuwa inabaki na wakazi wa dunia, lakana Rasulullah, angelikuwa Bwana Mtume hayyan wa baqiya. Lakini Allah anautangazia ulimwengu, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila mtu ajiandae, safari imeshafika. Kama si sasa hivi, labda baadaye, kama si usiku huu, labda mchana wa kesho. Leo nina swali pale ikanipitia maskini katika akili yangu. Wajua tena swala zetu, yule mzee wetu tulikuwa tukiswali naye anakaa hapa mbele, yule kizee hivi kidogo anapinda, alafu anafanya kama kutetemeka tetemeka hivi. Yuko wapi leo? Yuko wapi leo? Tumefahamiana eh? Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Tulioanza na darasa letu, wangapi walikuwa wanakaa mistari hii ya mbele? Wote washakwenda zao barzakhi, wameshaondoka. Tusijisahau wazee wangu, tuna safari tena mzito wa khuzizada eh? Chukua masurufu, fa inna safara tawilu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika surati Zumara anasema faabudu ma shi'tum min dunihi, kama hamtaki abuduni chochote mnachokitaka nyinyi. Kama hamtaki kumwabudu Allah, abuduni chochote mnachokitaka nyinyi. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala eh? Qul, alafu uambie, innal khasirina, hakika waliokula hasara ya kweli, alladhina khasiru anfusahum, ni wale watu ambao wamezitia hasara nafsi zao. Kuzitia hasara nafsi zetu ni kwenda kinyume na amri za Mola wetu. Khasiru anfusahum, wamezitia hasara nafsi zao, wa ahalihim, wakazitia hasara nafsi za watu wao, ahali zao, watoto wao. Na hasara hii itadhihiri yaumal qiyama, siku ya Kiyama ndio itakapodhihiri hiyo hasara, wakati ambapo huwezi kujirekebisha ili uepukane na hiyo hasara eh? Ala, Allah anawazindua watu, anasema dhalika huwa alkhusranul mubin, hiyo ndiyo hasara ya wazi wazi. Tahadhari sana kwenda kupata hasara siku ya Kiyama. Tunafahamiana? Tayib. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu akiyanukuu maneno ya mtume wake Nabii Allahi Shuaib, anasema ya qaumi, enyi jamaa zangu, arahati a'azzu alaikum min Allah wattakhadhtumuhu, mukamuweka huyo Allah, wattakhadhtumuhu wajaaltumuhu, mukamfanya Mungu wenu wa haki anayestahiki kupewa kipaumbele na kutukuzwa, nyinyi mkamfanya vipi? Waraakum, mukamuweka nyuma yenu, dhihiria, yani mkamuweka huko mgongoni, mukampuuza. Kumuweka nyuma Mungu maana yake kupuuza amri na makatazo yake, mkajifanya hamna habari naye. Nani leo anahukumu kwa kitabu cha Allah? Hakuna anayehukumu kwa kitabu cha Allah, ambazo ndiyo hukumu sahihi, lakini tumeziweka waraana, ziko nyuma huko. Nani leo anayeongoza kwa kitabu cha Allah? Tumeona uongozi unaotokana na maelekezo ya Allah ni uongozi uliopitwa na wakati, tukauweka nyuma, tukaamua kutengeneza uongozi wetu. Tumeletewa katiba ambayo ni Qur'ani yetu, tukaiona Qur'ani inatubana, Hatupumui. Tukaichukua Qur'ani tukaiweka nyuma ya migongo yetu, tukaamua kutengeneza muongozo ambao eti ndio utuongoze. Nani alikwambia mwanadamu anajikontrol mwenyewe? Haiwezekani, usijidanganye. Mwanadamu hawezi kujipangia sheria ambayo yeye mwenyewe alafu imdhibiti. Labda itakudhibiti sio wewe ulioitengeneza hiyo sheria, lakini wale walioitengeneza hiyo sheria, pale itakapowakwama tu kama jibala changu, haraka haraka inakwenda kubadilishwa. Kwa sababu gani? Mwanadamu hawezi kujitengenezea hukumu mwenyewe alafu imkandamize mwenyewe. Si kweli. Huo ndio ukweli wa Islamu. Hayo ndiyo maneno ya kuyashika Muislamu mwenzangu. Hayo maneno hayana propaganda, hayo maneno ni haki na ya kweli. Na kwa kuwa Mungu alilijua hilo, ndio alipomleta mwanadamu katika dunia, akamletea na muongozo kamili wa kuishi. Ibakie utekelezaji tu, sawa? Na huo utekelezaji, tizama wale ambao wamefanya tendo la kosa la zinaa, wanapochukuliwa hatua ya kupigwa mawe au bakora, Mungu ameagiza wasipigwe kienyeji, washuhudie katika adhabu hiyo taifatun minal mu'minina, ili iweze kutekelezwa hiyo hukumu. Tupo Waislamu. La ilaha illa Allah. Watakhadhtumuhum waraakum dhihiriya, ay ja'altumullaha, mmemfanya Mungu khalfa dhuhurikum, yuko nyuma ya migongo yenu Allah subhanahu wa ta'ala. La tuti'unahu, hamumtii Mwenyezi Mungu subhana, wala tuadhimunahu, wala hamumpi stahiki anazostahiki Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mmemfanya Allah kashai'il mambudhi, kama kitu kilichotupwa, waraa dhahari, nyuma ya mgongo, la yuabu bihi, kitu ambacho hakiogopwi. Wa hadha mathalun, huu ni mfano. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema yuqalu lirrajuli, katika lugha husemwa kuambiwa mtu, idha lam yaqdhi hajata rajuli, itakapokuwa hakutekeleza haja ya mwenzake, nabadha hajatahu waraa dhaharihi, ameitupa haja yake nyuma ya mgongo. Sawa sawa, mtu akija akakuomba nisaidie shilingi 10, wewe hukumsaidia, kama kwamba ile haja yake umeitupa nyuma ya mgongo wako. Kwa hivyo sisi kwa kuwa hatutekelezi amri za Allah, hatuyaepuki makatazo ya Allah, kama kwamba yale makatazo na amri za Allah tumezitupa nyuma ya migongo yetu, na kwa kuzitupa hukumu na amri zake, kama kwamba Mwenyezi Mungu na yeye tumempa likizo ya lazima. Tunakwenda pamoja. Anasema Mwenyezi Mungu kupitia maneno ya Nabii Allahi Shuaibu, inna rabbi, nachotaka kuwafahamisha hakika ya Bwana wangu, bima taamaluna muhit, muwe mnaelewa tu yote mnayoyafanya, iwe sirran iwe jaharan, sawa iwe furada iwe katika mujitamaa, yeye Mwenyezi Mungu mnayoyafanya yote anajua. Na limekuja neno muhit kwamba Mungu ameyazunguka, anayajua ndani nje, anayajua chini juu, anayajua kulia kushoto. Utakapokwenda kufanya unalolifanya, elewa wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, kwamba Mungu anajua. Kwanga usiku wa manane, piga bodi, tembea na vistuli, upite vyooni kwa watu usiku, anakujua fulani kazi yake kupiga bodi, na ujue siku za Mwenyezi Mungu atakwenda kukuhukumu kwa kazi yako hiyo. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Neno ahata manake amekizunguka kile kitu. Kwa hivyo Nabii Allah Yunus anawaambia watu zake, ili mlielewe, pamoja na kwamba mnasema hamunielewi, Pamoja na kwamba maneno yangu munayasema hayafahamiki, pamoja na kwamba mimi hukumu za Mungu nyinyi hamuzitaki, ninachokwambieni inna rabbi, hakika ya Bwana wangu Allah, bima taamaluna, kwa yote mnayoyafanya, muhitun, Mwenyezi Mungu anayajua, ameyazunguka. Ai innahu jalla wa ala kad ahata ilman, amezunguka kwa utambuzi, biamalikum sayia, anayajua matendo yenu mabaya, wasayujazikum alaiha, na aelewe kila mmoja atakuja kulipwa mbele za Allah kwa hayo aliyoyafanya. Wala usifikirie kwamba ndo yamekwisha hapa hapa, kwamba wewe umefanya ndio basi. Elewa, ulewe kabisa kwamba unachokifanya utakwenda kukikuta katika faili lako. Sawa. Wawajadu ma amilu, watayakuta walioyafanya, hadhira, yamo ndani ya mafaili. Wala yadhlimu rabbuka ahada, kuwa na uhakika hakuna atakayedhulumiwa, kila mmoja atapata haki yake. Tunakwenda pamoja. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu Subhana akimnukuu Nabii Allahi Shuaib, wa ya qaumi, anaendelea kusema enyi jamaa zangu, i'malu ala makanatikum inni amilun. Maneno haya yanapelekwa katika hukumu inayoitwa tahdidun, makamio shadidun, yaliyo makubwa na mazito. I'malu ala tariqatikum, kama nyinyi mmechagua njia yenu ni ukafiri, kama nyinyi mmechagua njia yenu ni dhulma katika biashara zenu, i'malu ala makanatikum, ala makanatikum, ala tariqatikum, fanyeni mnavyotaka. Ndio lugha nyepesi, eh? Fanyeni mnavyotaka. Kama hamtaki Mungu, fanyeni mnavyotaka. Innama anta mudhakkir, anaambiwa Bwana Mtume, fadhakir, kazi yako Muhammadi kukumbusha tu. Innama anta mudhakkir, hakika si vingine wewe ni mkumbushaji. Lasta alaihim bimusaitiri, hukuwa wewe mwenye kulazimika kuwatenza nguvu watu na kuwashikia viboko watu, lazima wawe Waislamu. Lasta alaihim bimusaitiri illa man tawalla, ima yule atakayepuuza ujumbe uliokuja nao, wakafara, akenda kinyume na miongozo uliokuja nayo, fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar, ieleweke tu kwamba mtu huyo Mungu hatomuacha maadamu ujumbe umefika, alafu wewe ukawa huku ufanyia kazi, elewa Mungu hatokuacha. Sawa.